Kufufua mambo yaliyokufa. Kuyafufua mambo yaliyokufa. Naomba tufahamu jioni leo, kufa sio mwisho wa kila kitu. Vitu vikifa vinaweza vikafufuka tena. Mtu fulani anasema vitu vikifa vinaweza vikafufuka tena. Kufa sio mwisho wa kila kitu. Dying is not the end of anything, everything. Mambo yaliyokufa yanaweza kaamka tena. Vitu vilivyokufa vinaweza vikafufuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vilivyokufa vinaweza vikafufuka tena. So kufa sio mwisho wa matumaini. Kufa sio mwisho wa matumaini. Kufa ni hali ambayo it's just a transition. Ni vitu ambavyo vinaweza, vitu vilivyokufa vinaweza vikafufuka tena. Mwambie jirani yako, vitu vilivyokufa vinaweza vikafufuka tena. Now, kufa ni hali ya kuondokewa na uhai. Mtu kufa ni nini? Kufa ni hali ya kuondokewa na uhai. Kufa ni hali ya kuondokewa na matumaini. Kufa ni hali ya kuondoka kwa uhai kutoka kwa mtu au kitu kilichokuwa hai. Kufa ni hali ya kuondokewa na uhai kwenye vitu ambavyo vilikuwa na uhai. Yaani biashara ilikuwa na uhai na ghafla imepoteza uhai. Mahusiano yalikuwa na uhai na ghafla imepoteza uhai. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Akili ilikuwa na uhai na ghafla imepoteza uhai. So kitu kinapokuwa kimepoteza uhai, hicho kitu kinasema kwamba kimekufa. Ndio maana Israel kuna ziwa linaloitwa the Dead Sea, bahari inaitwa bahari mfu. Why? Ina maji lakini yale maji ni maji mfu. Hakuna kiumbe hai kinachoweza kuishi pale. Why? Maji yanaingia lakini hayatoki. Kunapokuwa na biashara ambapo vitu vinaingia tu, yani unaingiza biashara afu hakuna kinachouzwa, hiyo biashara imekufa. Kunapokuwa na uwekezaji mkubwa afu hakuna matokeo, hiyo kazi imekufa. Petro anasema kwenye kitabu cha Luka sura 5, anasema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na wala hatujapata kitu. Na wala hatujapata kitu. So tunaposema kitu kimekufa ni pale ambapo your business becomes unproductive. Ni pale unachokifanya kinakosa uhai. Vitu vinapoanza kutengana na uhai. Yaani ndoa haina uhai tena. Mahusiano hayana uhai tena. Maana kwamba watu wawili wanakaa pamoja lakini literally hakuna uhai katikati yao. Now, vitu vilivyokosa uhai vinaweza vikapata tena uhai. Tunasema kwamba matumaini yamekufa pale matumaini yanapokuwa yamekosa uhai. Siku hii ya leo Mungu akaamshe matumaini yako tena katika jina la Yesu. Now, kuna kufa kwa aina mbalimbali. Mojawapo vifo kinaitwa kifo cha maono au kifo cha huduma au kifo cha ndoto. Na kufa kwa maono ni pale ni hali inapotokea kwamba mtu amepoteza uhai wa ndoto yake. Yaani ndoto imepoteza uhai, maono yamepoteza uhai. Na kupoteza uhai kwenye maono au kwenye ndoto ni pale ndoto inapokosa hamasa. Yaani mtu anapokosa hamasa ya kushughulikia ndoto fulani. Ni pale mtu anapokosa hamasa, yaani hamasa ya mtu kufanya jambo fulani imepotea. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa amepoteza hamasa ya kuyaombea maono yake.
Mtu anaweza kukosa hamasa ya kuombea ndoa yake. Yaani anaona vitu vinaharibika lakini hana jambo la kulifanya. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 42 kusoma kuanzia mstari wa 19, anasema ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Anasema kipofu kama mjumbe wa Bwana. Kwa nini? Anasema mstari wa 20, anasema kwa maana anaona mambo mengi lakini wala hayatii moyoni. Masikio yake yako wazi lakini hasikii. This man amekosa hamasa ya vitu. Na ndio maana anaona mambo mengi. Masikio yake anasikia vitu vingi, lakini the man has become inactive. Death is a situation whereby there's no activity. Kunakuwa hakuna matendo. Mtu amepoteza tumaini. Mtu amevunjika moyo. Yaani uhai haupo. So vision can die. Dreams can die. Bwana Yesu asifiwe. So unamkuta mtu amepoteza kabisa shauku ya kufanya vitu vingine. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote ambacho nilikuwa na kiu nacho, chochote ambacho nilikuwa na shauku nacho, ninatamka siku ya leo, shauku yangu haitakufa. So your zeal can die. Your zeal can die. Unajikuta unakuwa mchungaji na shauku yako kumtumikia Mungu imeisha kabisa. Unakuwa ni mtu ambaye unafanya tu as kama ratiba, lakini kundani hakuna mafuta yanaweza kudrive. Mtu ambaye amekufa sio yule tu ambaye yuko kwenye coffin. Kufa ni kujitenga na uhai, kujitenga na vitu vinavyoleta uhai. Bwana Yesu asifiwe. Pia unaweza ukafa kiakili au kihisia. Kuna watu ambao hisia zao zimekufa. Their feelings, their emotions has died. Mtu anakuwaje kwamba amekufa kihisia? Pale anapokosa kujali tena vitu alivyokuwa anavijali, havijali tena. Vitu ambavyo vilikuwa vinamshtua havimshtui tena. Hisia zimekufa. Emotions zimekufa. Mtu ambaye alikuwa anasukumwa na huruma na watu, huruma inakuwa imepotea. That person has died emotionally. Hisia zake zimekufa. Mtu ambaye alikuwa hana namna, hana njia ya kufanya vitu vingine, ameanza kufanya vitu, ameanza kuzoea, unajua kwamba hisia zimekufa. Na Mungu anaweza kaamsha hisia zilizokufa, ndoto zilizokufa, uwezo uliokufa. God can restore. Na Yesu anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Anasema mtu ajapokuwa amekufa ataishi tena. Mtu akifa, maadamu kwamba ananiamini ataishi tena. Sababu kitabu cha Yohana 11 mstari wa 25. Yohana 11 verse 25 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Ajapokufa atakuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na kufufua mambo yaliyokufa ni jambo linalowezekana. Kufufua kibali kilichokufa ni jambo linalowezekana. Katika neno la Mungu tunaona mifano ya jinsi Mungu alivyoleta uhai mahali palipokuwa na kifo. Mungu alivyoleta matumaini kwa watu ambao walikuwa wamekosa matumaini. Mungu alivyoleta uhai kwenye maono tena. God is the master restorer. Mungu anaweza karejesha vitu vilivyokufa. Asema nami Nitakurejeshea hiyo miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu na jeshi langu kubwa ambalo limechukuliwa kati yangu. Sasa watu wangu watakula na kushiba na kumhimidi Bwana, wala watu wangu hawataona aibu tena. When God restores, when God resurrects the things that has been that are dead, Mungu anakuwa anakurudishia tena kwa upya. Angalia, anasema nami nitakurudishia, Yoeli 2 mstari wa 25. Hiyo miaka wanadamu wanaweza kurudishia hela, lakini Mungu anarudisha miaka. Anasema hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nilituma katikati yenu. Anasema angalia mstari wa 26. Anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo hayo. Anasema na watu wangu, nifuatilie tunaposoma tafadhali mstari wa 27. Anasema na watu wangu, verse 27. Anasema kwamba, anasema aliyotendea mambo makubwa hayo. Anasema nanyi mtajua kuwa ni mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahirika kamwe. Hawatatahirika kamwe. Na nawezaje kuyafufua mambo yaliyokufa? Namba moja, amini kwamba Mungu anaweza. No matter the matter, God matters when he approaches the dead things. Mungu, bila kujali hali yako ikoje, bila kujali mazingira yako yakoje, mwamini Mungu kwamba anaweza. Mwamini Mungu. Anasema, je, mimi sikukwambia kama ungaliweza kuamini, ungaliweza kuona utukufu wa Mungu? Mimi je, sikukwambia Martha? Kitabu cha Yohana sura ya 11, I think mstari wa 40 mpaka 44. Anasema, je, mimi sikukwambia kwamba kama ungaliamini ungaliweza kuona utukufu wa Mungu katikati ya mambo yaliyokufa? Mungu anaweza. God can. And God is able. And God wills. Mungu anataka, Mungu ana uwezo na Mungu anatenda. So amini kwamba Mungu anaweza kurejesha. Mungu anaweza kufufua. Yohana 11, Bwana Yesu asifiwe, mstari wa 44. Bwana Yesu asifiwe. Asema, je, mimi sikukuambia ya kwamba kama ungaliweza kuamini, ungaliweza kuona utukufu wa Mungu katikati ya taabu? Kama ungaliweza kuamini, if thou canst believe, thou would see the glory of God. Mstari wa 40, kitabu cha Yohana 11 mstari wa 40. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba kama ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami najua kuwa walisikia siku zote, lakini kwa ajili ya hawa, asema waliohudhuria hapa, nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe ulionituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kubwa, Lazaro, njoo huku nje. Mstari wa 44, akatoka nje yule aliyekuwa amekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambieni, mfungueni mkamwache aende zake. Death is not final. Mauti sio ndio kitu cha mwisho. Kama matumaini yako yamekufa, Mungu anaweza kuyarejesha. Kama ndoto zako zimekufa, Mungu anaweza kurejesha. Kama akili yako, hisia zako zimekufa, God can restore it again. Mungu anaweza kurejesha. Ni nini hiki ambacho Mungu hawezi kufanya? Mungu anasema kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote nisiloliweza? Anaweza mambo yote. Anaweza mambo yote. So, hakuna kilichokufa sana hadi kikashindikana kufufuliwa. Hakuna kilichokufa sana ambacho hakiwezekani kufufuliwa. Imani Ni msingi wa kwanza wa kuona ufufuo wa vitu vilivyokufa. Namba mbili, nawezaje kufufua mambo yaliyokufa? Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, toa uhai au toa kauli yenye uhai, zenye uhai, toa kauli zenye uhai, yani tabiria vitu vilivyokufa, tabiria vitu vilivyokufa. Kwenye kitabu cha Mithali 18 mstari wa 21 ameandika sema, uzima na mauti vipo katika uwezo wa ulimi. Badala ya kusema nimekwisha, sema ninaishi tena. Badala ya kusema akili yangu siku hizi siielewi, sema akili yangu naielewa sana siku hizi. Akili yangu inachaji mno. Zungumza kauli zenye uhai. Contradict your situation. Rebel your situation. Zikataa hali unayoendelea kuiona. Amua kuzungumza unachotaka kukiona. Contradict your situation. Nenda kinyume na hali yako. Badala ya kusema nimekwisha, sema oh, ninaishi. Mimi siwezi kuisha. Maadamu yu hai na yuko ndani yangu, mimi pia niko hai. Maadamu anaishi, nitaona kesho. Maadamu anaishi, mimi pia nitaishi. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kusema kwamba oh, nakufa, sema sitakufa bali nitaishi. Niasimulie matendo ya Bwana. Anza kuamuru uhai kwa jina la Yesu. Kwenye hali yako ambayo unaona haieleweki, amuru uhai. Tamka uzima. Tamka uzima. Zaburi ya 118 mstari wa 17 anasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Zaburi ya 99, I think, mstari 119 mstari wa 99, 98 mpaka 9 mpaka 100 anasema kwamba ninazo akili nyingi kuliko wakufunzi wangu. Badala ya kusema sina akili mimi, sema nina akili nyingi. Ni akili zangu mpaka zimenizidi, zimezidi umri wangu. Nina operate mambo ya mwakani leo. Kwa nini? Ninaweza kuona mambo ya mwakani leo. Sikiliza my friend, kwenye maisha haya ukidhani ya kwamba ukiongea defeat watu watakuonea huruma, watu na mambo yao. Kuna watu ambao wanaongea ili kuwafaidisha watu. Mimi kwa nimekwisha, mambo yangu sio kama itaenda. My friend, watu hawana mpango na mambo yako. Wewe ndo maanishe kwenye mambo yako. Angalia, anza mstari 98 tafadhali. Verse 8. Sema maagizo yako unitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. 99. Anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Angalia mstari wa 100. Angalia, anasema ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Ninazo akili. So badala ya kuzungumza mambo usiyoyataka, zungumza unayoyataka. Namba 3, nawezaje kuwafufua mambo yaliyokufa? Namba 3, fanya matendo ya imani. Begin to walk by faith. Maandiko yanasema maana hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. We walk not by sight, but we walk by faith. Tunatembea kwa imani. Tunaona vitu kwa imani. Mambo yaliyokufa unaweza ukayaona kama mambo yaliyo hai. Ni wewe unavyoona. Maandiko yanasema aonavyo mtu moyoni mwake, Mithali 23 mstari wa 7, ndivyo alivyo. Anza kutenda kama unavyoona. Unaona nini? Maandiko yanasema utakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Unaona nini? Nitakufanya kuwa juu tu, hautakuwa chini wewe. Unaona nini? I see myself as above only citizen. Mimi ni mwananchi wa juu tu. Ni mwamini wa juu tu. Hatuenendi kwa kuona. We walk not by faith, but we walk not by sight, but we walk by Faith. Tunaenenda kwa imani. Tunaenenda kwa imani. Anasema we walk not by sight but by faith. Imani ndio msingi mzima. Imani. So anza kutendea kazi imani. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 7. Wakorintho wa pili 5 asema kwa maana twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Twaenenda. So wanataka kuyafufua mambo yaliyokufa, my friend, anza kwenda kwa imani. Imani inaongoza maisha ya Mkristo. Imani inaongoza maisha ya muumini, hayategemei hali za nje. Maisha ya muumini hayategemei mambo yanayoonekana kwa macho, yanategemea kile Mungu alichosema. Mambo unayoyaona ni ya muda tu, imani ni ya milele. Yasiyoonekana ni ya milele. So hatutegemei hali, tunategemea ahadi. So anza kutembea kwa ahadi za Bwana. Mungu amesema nini mwaka huu? Amesema nini mwaka huu? Mwaka wa maachilio. Anza kutenda kwa matendo. Nimegundua chochote ambacho Mungu amekisema kina nguvu ya kufufua vilivyokufa. Kwenye kitabu cha Yohana 5:25 asema siku zaja ambazo wafu watasikia sauti ya mwana wa Adamu, na watakaposikia watafufuka. Watakaposikia wataamka. Watakaposikia watasimama tena. Maisha yako yanaweza kaamka tena utakapoyapelekea sauti ya neno la Mungu. The voice of God's word has the power to resurrect your situation. Na kuambia siku ya leo, mambo yakafufuke maishani mwako. Nasema mambo yakafufuke maishani mwako. Sema sitegemei tena mambo nayaona, nategemea ahadi za Bwana. So ahadi za Mungu zitatengeneza maisha yangu katika jina la Yesu.